Siwezi kuwa kwa mstari ya mbele kudanganya Wakenya alafu baada ya siku zinakuja tena nianze kukaa kwa huzuni. Mr. Speaker, nina uhakika hata gavana wa Nairobi afanye kazi, lakini tukichukua gavana wa Nairobi tuangalie utendakazi yake na Babu Owino, hata afadhali gavana wa Nairobi kupitia mahali pengine, Mr. Speaker, kwa sababu mimi nataka uangalie hivi, hizi hype za social media zitatuelekeza kwa njia mbaya, zitatufanya tuamue uamuzi yenye sio ya haki na sawa, kwa sababu ya mtu kuwaipiwa kuwekwa kwa ngazi yenye sio yake. Mimi Mr. Speaker, mimi ninauliza kama hilo wa Savana hatujafili utendakazi ya Babu Owino, tukimpea Nairobi itakuwa aje? Tukimpea Nairobi hauoni hiyo madhara? Mr. Speaker, ukienda kuuliza mtu leo, ukienda kuuliza mtu kitu kubwa unaambiwa Lower Savannah ni vile anagawa basari ina fair way. Mr. Speaker, wale watu wanahitaji basari hapa Lower Savannah unaweza pata ni wachache kuliko wale wanahitaji huduma zingine. Mr. Speaker, nataka kukuuliza leo Mr. Speaker, ukienda Umoja leo Umoja utapata police station ya Umoja imewekwa perimeter wall ya ukuta ya mawe. Leo sisi hii police station yetu ni fence ya Kayaba, na unaambiwa ati hakuna mahali pa kufanya huduma. Hiyo shamba yenye iko hapo ya police station na iko yenye inaweza wekwa perimeter ya mawe. Mr. Speaker, tukikompea waheshimiwa, Mr. Speaker, tukikompea waheshimiwa Nairobi, Mr. Speaker, tukikompea waheshimiwa Nairobi leo, nikupee comparison ya Babu Owino mwenye anasemeka ni namba 1 na mheshimiwa Mejja Donk mwenye sijui ni namba 20 na kitu. Leo nikupee mfano, Mejja Donk anatengeneza Sports Academy Nairobi. Hakuna mbunge mwingine Nairobi anatengeneza Sports Academy isipokuwa Mejja Donk. Mejja Donk ndio mbunge mwenye ameanzisha shule kuanzia kwa msingi, shule mzima, sio darasa, shule mzima ikaisha na watoto wanasoma. Mheshimiwa Spika, Mejja Donk,
Wewe si mnyamaze. Wewe si mnyamaze. Wewe unajua hutanipanga. Hautanipanga.
Mr. Speaker, hatuwezi vumilia kuhype huyu babu, tumuhype, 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 tumuweke hapa juu wakati ya kukua gavana, tena tuanze kutafuta tena mwingine ya high good venye Sakaja ametufanya. Hatutafanya hivyo Mr. Speaker. Ni lazima tena tuwezi toa mabaya tuweke mabaya. Vile tulisema hatuwezi, watu wanasema hawawezi toa Ruto waeke Gachagua, the same thing. Huwezi toa Sakaja ulete Babu Owino. Hizo ni vitu haziingiani. Na sisi tunasema hivyo kwa sababu sisi ni wakaaji wa Lower Savannah. Tumeangalia utendakazi ya zaidi ya miaka 8 tukiona kitu yenye inaendelea hapa Embakasi hii. Hatuwezi kaa na mtu mwenye badala atufanyie maendeleo ameajiri watu kwa mshahara ya M-Pesa. Ati hiyo ndio maendeleo? Watuimbiage maendeleo hapa. Hiyo hatuwezi, na tutakatana nayo mpaka dakika ya mwisho. Kama hivyo ndivyo tutafanya siasa, basi hiyo tutakatana nayo mpaka dakika ya mwisho. Sisi tunataka utendakazi ya haki na maendeleo ya haki. Hivyo tu, Mr. Speaker.
But adui ya wazazi wako ni adui yako. Hiyo ndio nakwambia tu. Adui ya rafiki yako si adui yako. But adui ya wazazi wako ni adui yako. Mtoto wa nyoka ni nyoka tu.
Umemaanisha nini?
Ah ah, wewe.
Oh, asanteni sana. Kwa majina ni Nywele Sauce, Bunge Prime Minister Kenya and abroad.
Raila the Son and the Holy Spirit, Ruto amen.